J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Chuo cha Social Education Center kilichopo Manispaa ya Morogoro, mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Clinton F. Makiboden Sabro Machine Ball Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Baada ya AFCON kuweza kutamatika, tumeona wachezaji wengi wanarudi kwenye vilabu vyao sasa kuweza kuona namna gani ambavyo watakwenda kushiriki kwenye michuano tofauti tofauti. Habari njema kwa upande wa mashabiki wa Young Africans ni kurejea kwa mlinda mlango wao namba 1 Diarra, ambaye alikuwa akitumikia timu ya taifa ya Mali kwenye michuano ya AFCON na kuweza kutolewa katika hatua ya robo fainali. Walicheza na Ivory Coast ambao ndio mabingwa wa AFCON msimu huu. Waliweza kupoteza kwa mabao 2-1, bao la jioni kabisa ambalo liliwaondosha Mali kwenye michuano ya AFCON. Sasa hii leo habari njema kwa mashabiki na wanachama Young Africans, Diarra amerejea kambini Avic Town kwenye kuona namna gani ambavyo wanakwenda kujiandaa kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC, lakini pia mchezo wa hatua ya makundi ya kabingwa barani Afrika dhidi ya CR Belouizdad katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mapokezi yake yalikuwa ni babu kubwa kambini. Tumeona kupitia ukurasa wa Instagram ya Young Africans wakiposti matukio mbalimbali namna ambavyo Diarra amepokelewa na wachezaji wenzake kambini, amepokelewa na benchi la ufundi kambini. Shamla shamla zilikuwa za kutosha kabisa. Tumeona Stephane Aziz Ki akiwa akizungumza naye kwa sababu walikutana kwenye mchezo mmoja, Aziz Ki pamoja na Diarra ndani ya Mali moja, mwingine ndani ya Burkina Faso. Lakini hii leo wako wote Jangwani kambini ya Avic Town kujiandaa na michezo tofauti tofauti ambayo wanakwenda kukumbana nao Young Africans. Uimara wa mlinda mlango ndio mara nyingi wanasema timu ikipata ushindi 50% za golikipa, 50% za wachezaji wa ndani. Sasa baada ya Young Africans kuweza kucheza mechi kadhaa kumkosa Diarra, hivi karibuni atakwenda kumshuhudia baada ya kurejea kambini na kuweza kuanza mazoezi rasmi kuona namna gani ambavyo atakwenda kutumika kwenye squad ya Young Africans. Faida ya Young Africans kuweza kuwa na Diarra, ziko faida nyingi kweli kweli, lakini moja kati ya hizo ni kuanzisha mashambulizi. Modern football inahitaji golikipa ndiyo kuwa mshambuliaji namba 1 kwenye pitch. Kwa hiyo Young Africans watakapokwenda kumtumia Diarra kwenye milingoti mitatu atakwenda kufaidika kwa sababu ni mzuri zaidi ambaye yuko vizuri kwenye kuanzisha mashambulizi. Ni golikipa ambaye mara nyingi anapenda kutumia mguu pasipo kutumia mikono yake. Ni golikipa ambaye anakuwa kama mchezaji wa 12 akiwa na Young Africans kwa sababu ni mzuri zaidi kwenye kuanzisha mashambulizi, hususan katika long passes ambavyo anazipiga zinakuwa ni hatari zaidi. Lakini kwa kumbukumbu, ligi kuu ya NBC mpaka hivi sasa ana clean sheet ya 5 katika mechi zake zote ambazo ametumikia ndani ya Young Africans. Lakini faida nyingine ambayo anakwenda kuipata Young Africans ni utulivu golini. Tumeshuhudia katika mechi za hivi karibuni akianza Metacha Mnata pamoja na Msheri. Sometime kuna baadhi ya matukio walinzi wakati wanarudisha mpira nyuma, utulivu unakosekana, pressure inakuwa kubwa sana kwa mlinda mlango Metacha Mnata pamoja na Msheri. Sasa kurejea kwa Diarra kutakwenda kuimarisha confidence hususan katika eneo la ulinzi ya Young Africans. Kwa hiyo faida ambayo wanaipata Young Africans ni kuwa na utulivu golini kwa goalkeeper ambaye Diarra atakwenda kuanza hivi karibuni. Lakini pia faida ambayo wanakwenda kuipata Young Africans ni kuwa na mlinda mlango ambaye atakuwa na confidence na experience hususan ambaye amecheza katika michuano ya AFCON mpaka katika hatua ya robo finali. Na tumeona mechi zote Diarra amekwenda kuanza akiwa kwenye taifa la Mali. Kwa hiyo ni faida nyingine ambayo Young Africans wanakwenda kuipata baada ya kuweza kurejea mlinda mlango wao Diarra. Na tumeona umekuwa mwaka bora kwake kuanzia msimu wa 2023 mpaka 2024 aliweza kuingia kwenye tuzo ya magolikipa bora barani Afrika kwa ngazi ya CAF. Tumeona Diarra aliweza kuingia, lakini msimu huu pia ameweza kucheza kwenye AFCON ya msimu huu, na namna ambavyo amecheza mechi zote za Mali, yeye ndio alikuwa anaanza katika milingoti mitatu. Kwa ni faida kwa upande wa Young Africans. Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV kuweza kutuma ujumbe wako mfupi, kutuma maoni yako. Wewe umepokea taarifa hizi za kurejea kwa Diarra kambini ukiwa maeneo gani na kitu gani ambacho ungependa kukiona kwa Diarra? Je, mchezo unaofuata Young Africans dhidi ya KMC Jumamosi akapatiwa nafasi ya kwenda kusimama katika milingoti mitatu? Fursa ni kwako kuweza kutuma ujumbe wako mfupi, lakini cha msingi kama bado hujakwisha kusubscribe, subscribe YouTube channel yetu ili kuweza kujihakikishia kuwa rafiki namba moja wa burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machine Ball Computer. Tunapewa nguvu kubwa sana na Social Education Center. Hiki ni chuo ambacho kinapatikana mkoani Morogoro, kinatangaza nafasi za masomo kwa kozi zifuatazo: ushonaji wa batiki, lakini ushonaji wa nguo, umeme wa majumbani pamoja na business study. Vitu vyote vinapatikana pale Social Education Center. Cha msingi, tembea katika mitandao ya kijamii kuona namna gani ambavyo unakwenda kupata fomu na kwenda kupata elimu bora kwa bei nafuu sana. Enjoy. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.